Basi kama Mungu anasema katika neno lake takatifu ya kuwa tu wazawa wa Ibrahim na warithi pamoja na ahadi za Mungu kwa Ibrahim, basi twende mbele za Bwana wetu Yesu Kristo kama vile alivyomtuma nabii wake Musa aende kuwatoa watu wake katika nyumba ya utumwa, nyumba ya mateso, wakifanyishwa kazi za kila aina, wakiteswa kwa kazi ngumu za kila namna. Basi tukamwombe Mungu siku ya leo na wakati kama huu, tukamwombe Mfalme Mungu wetu na Baba yetu, kwa maana anasema yeye ni Mungu wa watu wote wenye mwili na hakuna lolote linalomshinda. Tukamwombe Mungu akaondoe na akaponye maumivu katika mioyo yetu, maumivu ambayo yametokana yamkini na wale tunaowapenda, maumivu labda yaliyotokana na wazazi wetu, maumivu yaliyotokana na ndugu zetu, mafarakano, vita katika familia. Tukamwombe Mungu akaondoe maumivu yote yaliyotokana labda na wenzi wetu, au labda ni mume kakusababishia maumivu au ni mke. Tukamwombe Mungu akatoe maumivu. Tukamwombe Bwana wetu Yesu Kristo akaondoe manyanyaso na hata aje katika kazi tunazozifanya, katika biashara tunazozifanya, akaondoe manyanyaso yote. Hata katika mipango tulionayo katika maisha yetu, katika familia zetu, tumwite Yesu sasa, kwa maana anasema yeye ni Alfa na Omega. Hata katika masomo tunayofanya, tukamwite Mungu. Yeye mwenyewe amesema tusimwache elimu, kwa maana ni uzima wetu. Tukamwombe Mungu atutoe katika ulevi, ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wa madawa, ulevi wa uzinzi, uasherati, ulevi wa kusema uongo. Tukamwombe Mungu hata akatupe kiasi kutumia teknolojia na mitandao ili tupate muda wa kutafakari neno lake takatifu. Kwa maana katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 13, Bwana wetu Yesu Kristo anasema yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Baba, tunakuja mbele zako Jehova. Tunajua ya kuwa Mungu wewe ni Alfa na Omega, wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Ukasema na sisi Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana yetu Yesu Kristo, tazama tumelemewa na mizigo. Tazama Mungu, tumelemewa Mungu na mizigo yetu, mizigo Mungu katika familia, katika ndoa, katika uchumi wetu Baba. Tazama Mungu, tumelemewa na mizigo. E Bwana, tumekukosa kiasi, tumekosa kiasi katika maisha yetu. Tazama Mungu, tumekuwa walevi mambo tofauti tofauti ambayo Mungu ni machukizo mbele zako. Tunakuomba Yesu, shuka kwetu, shuka sasa Baba, kama ulivyotoa wana wa Israeli katika ile nyumba ya utumwa waliokaa miaka 430. Nasi Mungu tumekuwa wana wa Israeli kwa njia ya imani, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwa warithi wa Ibrahim sawasawa na ahadi za Mungu. Tunakuomba Yesu ukatutoe katika magonjwa, ukatutoe Mungu katika mateso, ukatutoe Mungu katika laana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba Mfalme ushuke, ushuke muda na wakati kama huu, ushuke Jehova, ushuke Mfalme katika muda na wakati kama huu, katika maisha yetu, katika familia zetu, ukaponye Mungu maumivu yote, ukaponye Mungu mabaya yote yaliyoletwa na ule adui mwovu Shetani, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai.